Jambo la tisa, wengi waliokuwa hawana kazi wao watapata kazi. Mashirika mengi ya nje yatafungua milango ya kazi. Nilisikia kilio cha watu waliosubiri ajira muda mrefu kikiisha. Swala la ukosefu wa ajira litakuwa historia, hasa kwa wale wenye fani, haswa kwa wale wenye fani haswa nilisikia waliosomea utalii wengi waliajiriwa, kwa sababu pia nilimwona mke wangu akipata kazi huu mwaka kwenye sekta ya utalii. Na ambacho kilifanya kujua niligundua ni yeye, kwa sababu niliona sekta ya utalii ikifungua milango mkubwa sana. Haswa nilisikia waliosomea utalii wengi waliajiriwa, haswa niliona mlango mkubwa wa ajira kwenye sekta ya utalii, ndipo nilisikia kilio cha ukosefu wa ajira kwenye sekta hiyo kimeisha. Watu ambao wamesomea utalii, habari njema kwenu. Sekta ya utalii itafungua mlango wa ajira kiasi cha kwamba uta apply na wengi ambao mna degree na wengine mmedharau degree zenu, utashangaa watu wakubwa ambao watakuwa na pesa kwa watu wa sekta ya utalii. Watu ni mwana mabinti wadogo wakamata nafasi. I saw hiyo kwa ishara mke wangu niliona wakamata nafasi wakuwa na vyeo. Mungu amewakumbuka. Ushauri wa kinabii, kama umesoma degree ya utalii, mshukuru Mungu. Huu ndio mwaka wako kukumbukwa. Serikali nyingi duniani kufungua mlango kwenye sekta hiyo. Ni vyema pia kuanzisha vivutio vya kitalii kama watu binafsi. Kwa anzisha vivutio vya kitalii kwa sababu utalii utakuwa biashara.